Hey guys, no filter. Nimetoka tu kufanya makeup, then nachukua video, a natural one. I love my color.
Tumeona mara kadha wa kadha mrembo Fayvanny baby mama wake Rayvanny akijisifia kabisa kwenye mitandao ya kijamii kweupe kwamba yeye ni piskali, akifeel proud kutokana na rangi yake, anajipenda, japokuwa si dhambi, ni jambo la kawaida kujikubali wewe binafsi, kwa sababu ukiacha na kusubiri watu wakusifie, utakesha sana. Hakika kama vile ambavyo wanasema raha jipe mwenyewe, basi pia hata ukijipenda wewe mwenyewe inatosha, ama kujisifia wewe mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe ndo unajiona zaidi. Bana. Kwa Fayma amekuwa na katabia hako, japokuwa wapo watu ambao wamekuwa wakimponda pia na kumwambia wapi, urembo gani wewe, endapo tukikutana na wewe live kabisa, unadhani utakuwa hivyo. Wengi sana wakawa wanamwambia kwamba unatumia filter, wengine wanamwambia urembo wako bila makeup hauendi, mpaka kuna muda ambao anaposti picha anasema natural without nini makeup, yani bila makeup, ili mradi tu kuthibitishia watu kwamba yeye si mtu wa kupendeza na makeup, ama yeye si mtu ambaye yani yuko ovyo bila makeup na kadhalika. Na limekuwa ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa wanasema hiyo yote unafanya hivyo ni competition kati yako na nani, kati yako na Paula, hauna lolote wewe, imradi tu kujifanya hivyo. Na sasa hivi unaona kabisa muonekano wa Fayma umebadilika, kuna vitu fulani ambavyo ameviongeza kwenye macho yake ama kwenye muonekano wake ambao umembadilisha na kuonekana mrembo zaidi. Leo hii ameendelea ama ametuthibitishia kwa mara nyingine kwamba yeye ni mrembo na anapenda rangi yake, anajipenda kweli kweli. Ni moja kati ya statement ama ni moja kati ya maneno ambayo anapenda sana kuyasema. Ni kwa nini leo amesema hivyo? Ni katika posti zake ambazo ameziachia kwenye Insta story yake, huko kwenye Instagram yake mrembo Fayma ameposti picha, ameposti na video akiwa amependeza kweli kweli. Na katika hizo video amekuwa akizungumza, amezungumza kwamba yani hapo ni no filter. Yani ni kama anawaumbua wale wote ambao wamekuwa wakimshushua na kumwambia kwamba wapi, sio mrembo wewe, ni filter tu hizo ndizo ambazo zinakusevu. Na hii habari ya filter, wasanii wengi sana, mama star wengi sana wa kike huwa wanaambiwa kwamba mnatumia filter ndio maana mnakuwa hivyo. Na Snapchat ndo kabisa inazidi kuharibu watu. Hata Zari huwa anasemwa sana, anaambiwa ni mtu wa editing sana zaidi, kama tukimuona live wala hayupo hivyo. Mastaa kadha wa kadha wanasema kwamba mafilter jamani, hayo maphotoshoot editing zinazidi, na ndio maana tukiona hivi mnakuwa warembo, ila tukiona live, mkionekana live huko ni vitu viwili ama vitatu tofauti. Sasa yeye alichokifanya Fayma ni kututhibitishia ama ni kutoa kichambo kwa wote ambao wamekuwa wakimdisi na kumwambia kwamba yeye bila filter hawi mrembo. Leo hii ameposti hiyo video, ametoka zake saluni, anazungumza hapo kama unavyomsikia kwamba yani hapo hakuna filter, ni yeye mwenyewe hivyo, ila tu kilichoongezeka ni makeup, kwa sababu anakuambia ndo ametoka saluni kwenye makeup na ameweza kujifotoa hivyo ama kujichukua video mara tu baada ya kutoka kwenye makeup, no filter. Anakuambia natural kabisa, anapenda rangi yake, yani anaipenda rangi yake kwamba hata kama bila filter yeye ni mrembo tu, sio vile ambavyo watu mmekuwa mkimfikiria ama watu mmekuwa mkimdisi, na anaringa kweli kweli. Fayma amekuwa na kaurembo fulani hivi kutokana na vitu ambavyo vimeongezeka. Kwanza kabisa ameongeza kope kwenye macho yake. Unafahamu kope, yes, zile za juu ameziongeza, zimekuwa ndefu ndefu, lakini kuna vile vigololi vya macho yake pia kuna vitu ambavyo unafahamu vile ukitaka kuvipachika unavipachika, ukitaka kuvitoa unavitoa. Jamani, urembo huu yani kuna usijua anaviita vitu gani vile, ni urembo fulani ambao Fayma pia amebadilisha zile gololi za kwenye macho yake. Kwa ukimtazama hivyo unamuona anazidi kuwa mcharo. Watu wanamwambia wewe, kipindi hiki unachomuona Paula hayupo na Rayvanny ndio unajifanya kujipendeza.
Zaidi ili mradi tu Dubwana aendelee kukupenda ama kuvutiwa naye, kwa sababu hata nywele pia tunamuona amezibondi hapo, nyingine kabisa hizo manywele mengi mengi kweli kweli. Na siku hizi amekuwa ni mtu wa kujiposti mara kwa mara, yani karibia kila siku ni lazima Fayma aweze kujiposti, huku mrembo Paula naye hachoki. Unafahamu ni mtu wa photoshoot, ni mtu ambaye anapenda sana picha, kwa hiyo na yeye kazi yake ndo hiyo, naye pia anapiga picha anafanya, japokuwa Fayma yeye naye hiyo pia ni kazi yake. Ndio maana kipindi kile Juma Lokole alimsema kweli, anasema yeye kazi yake ni kushinda tu studio kupiga mapicha nini, lakini Paula ni msomi 1 2 3, jambo ambalo Rayvanny alimkingia kifua sana baby mama yake, akasema we please, na waheshimu wote, na mheshimu Paula na mheshimu baby mama wangu, kwa naomba kabisa nawe uniheshimu ama uwaheshimu, sio kuzungumza maneno haya, kwa sababu Juma Lokole alikuwa anamponda kweli. Kwa leo akasema subutu, hivi kweli wewe hata kama ndo ana mtoto ndo mkingie kifua kiasiko, kuna namna, unaona. Kwa hiyo Fayma ni mtu wa hivyo. Leo hii amekuja kututhibitishia kwamba hapo yeye ni super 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 hata bila filter. Wapo wengi sana ambao tukiwaona bila makeup wanakwambia kabisa hapa without makeup, lakini muda mwingine pia hata kamera za simu zinaficha mengi, zinasaidia mengi. Sasa kama kamera ya iPhone jamani, ukipiga tu picha normal bila filter, si kama tu umeweka filter Tecno. Yaani unajua kuna vitu ambavyo yani ukivijaribu kuviangalia unaona kabisa hata kama bila filter, aina ya simu pia aliyoitumia kwenye hiyo picha inachangia. Light kama upige picha hapo na kisimu fulani hivi, hata kama ni bila beauty ama bila filter, unadhani unatokaje hapo? Kikubwa ni kukutana nao tu live without makeup, without filter, ndo hapo tutajua ama hatujui. Lakini kwa hivi inakuwa ni rahisi sana kutuchezea. Kama hapo Fayma anakuambia bila filter, ukijaribu kuona yupo clear kabisa, yani yupo clear clear clear, unaweza kuona kabisa kwamba ni simu hiyo, sijui naye anatumia macho matatu ndio imemsaidia aweze pia kuwa hivyo, japokuwa watu wanasemaga kwamba simu huwa hazipunguzagi kitu, yani kamera ya simu, yani bila kutumia nini editing nini, huwa yani vile unavyoonekana ndivyo hivyo ulivyo, lakini kuna vitu ambavyo jamani vinaongezeka. Yani tuongee tu kweli, yani tuongee tu kweli. Uniambie mtu unavyomuona kwenye picha hivi ya simu na ukikutana naye live, yani kuna baadhi ya vitu ni lazima vipungue na vingine viongezeke, japokuwa uhalisia wake bado unabaki, kwa sababu kama ni kidoti tutaendelea kukiona hapo hapo, kama ni nini kitaendelea kuwepo, lakini vipo, yani ule urembo rembo ama nini nini, kuna vitu ambavyo hivyo. Kwa hiyo huyu ni Fayma anatuambia hapo hajaweka filter, na yote ni katika kuwathibitishia wale wote ambao hawaamini kwamba yeye ni mrembo without filter, yani bila filter yeye hawi mrembo. Kwa hiyo hapo anatuambia kwamba ametoka makeup, ametoka zake saluni, ni makeup tu hapo, hakuna filter, na amejikubali. Je, wewe huwa unajikubali wewe mwenyewe? Ama ndo ukitoka tu kitu ambacho watu wakianza kukusonya huko, ama kiangalia kuangalia pembeni, unajikuta unarudi ndani na kunawa tena uso ama na kufuta hiyo shadow ama nini, unajikuta kama unasemwa wewe. Yani unajua I say, kuna mambo mengi sana, lakini iko hivyo. Mwanadada lazima ujikubali, mwanadada ni lazima ujipende, mwanadada usisubiri kusifiwa na mtu mwingine huko. Kama Fayma, mimi napenda sana namna ambavyo anakuwa anajifeel proud mwenyewe. Tumeona pia hiyo roho ipo hata kwa nani huyu somebody Alia. Kuna siku naye aliposti akajiita pisikali, mpaka nikasema makubwa haya Alia ajiita yeye pisikali. Sasa kati ya yeye na Zuchu nikaweka hapa mpambano kwamba nani na nani ni pisikali na nani kati ya Alia na Zuchu anastahili zaidi kuwa na yule kule Diamond Platnumz. Sasa leo hii tuko na Fayma hapa, licha ya kujiita pisikali mara kwa mara, licha ya kujiita yeye ni mrembo mara kwa mara, lakini leo hii ametuambia kwamba yuko hivyo hata bila ya filter. Yaani ni mrembo tu hata kama sio filter. Na siku nyingine huwa anatuonyesha bila makeup pia na tunamuona. Lakini ndio hivyo kama nilivyosema, kamera ya simu pia huwa inabeba vingi. Anyway, leo naamini kwamba ana urembo wa asili Fayma, ama tu ni uzushi kwamba yeye na Paula nani ambaye without makeup au without filter anakuwa mzuri zaidi. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.